Naam, mtazamaji, karibu tena. Hii ni Kudzacha. Kama nilivyokujuza hapa Nairobi bwana, mateso mengi. Kwanza baridi. Baridi sasa ndo the leading, eh? Inaongoza katika kututesa hapa. Sijui kama upande ulioko ni Eldoret, ni Nyeri, ni Machakos, ni Mombasa, ni Kisumu, ni Nakuru. Kaweza kako vipi? Manake hapa da ni kama ambaye huku tumelemewa kimpango. Lakini studioni yumo Rashid Mwamkondo, namuona mwenyewe tayari keshafika. Vile vile Mama Maliwaza pia yupo. Rashid, nimesikia kama sauti yako sijui kama ulikwenda ukala asali nyingi ama ulikula sukari, uliiba sukari nyumbani wewe ukaimaliza. Mbona karibu Rashid, vipi?
Niko salama Kamche. Sauti kidogo inakwaruza, lakini ni sauti nzuri kwa sababu nina imani kwamba nitakapokwenda mahali penye watoto wazuri kama 100, basi 99 watasikiliza hii sauti yangu, ile mmoja tu ndo atakimbia.
Mmoja basi mimi tayari hivyo ashakwambia mafumbo, yaani mimi ndimi nitakayekimbia. Haidhuru Mwamkondo, haidhuru. Mama yupo pia studioni. Mama, shikamoo. Sijui kama nikuulize za wapi, umelala ukaamka vipi?
Maraba. Alhamdulillah, nimelala salama nikamka salama, niko hapa na chapa kazi sasa. Ehe.
Watoto, wajukuu, mama nakwambia sijui vitukuu.
Wote wazima, wote wote, kitukuu sijajaliwa, wajukuu nao alhamdulillah. Ehe.
Haya, karibu sana mama.
Mhm.
Na mtazamaji, niruhusu nianze kwa jumbe mbili tatu hapa ambazo nimezipata. Hamso Abu Idi anasema Kudzacha natazama nikiwa Mombasa, hapa kijibaridi na kimvua pole pole. Rashid Mwana anasema Kudzacha nawapata loud and clear nikiwa Mombasa Jomvu, huku nikimvua kiasi. Sasa mtazamaji, niruhusu nitumie hizi jumbe mbili kuelezea mada ya leo ama kujitetea, maanake nitajitetea mimi. Mada ya leo inasema, je, umbali unasaidia kuimarisha ndoa? Umbali unasaidia kuimarisha ndoa ama mahusiano? Sasa mimi naangalia hizi jumbe mbili ambazo ninazipata wakati kama huu ambapo kuna kijibaridi alafu yuko mbali. Sasa sijui kama utalichukuliaje swala hili, lakini unaweza kutupata mitandaoni ya kijamii at Kamche Menza, at Rashid Mwamkondo, at
Ngoja. Mitandao yangu ya kijamii Facebook naitwa Mohamed Rashid Mwamkondo, Twitter @Mwamkondo, Instagram @MohamedRashidMwamkondo.
We nawe si uchukue tu tayari jina moja, kwani hayo majina yote ulikuwa umeambiwa yakwisha?
Si yangu, si yangu majina ya kuhusiana.
Tuachie jumbe zako. Mimi ni @KamcheMenza kila mahali, ama Menza Kamche katika Facebook na Twitter na pia Instagram.
Ona wajichanganya.
Utanipata hapo. Tuachie jumbe, wewe niambie, je, unaona umbali unasaidia kuimarisha ndoa ama vile vile mahusiano? Manake mimi kivyangu tayari nataka nikikohoa pawe na mtu wa kuniambia baby una shida gani? Mwamkondo.
Wewe mwenyewe mbona leo ni raha, umpata sponsor nini?
Ala, we wacheza na hiki kibaridi. Afrika nataka hivi mpaka lini? Alafu hiki kibaridi kambe kimedumu, sijui kama kilitumwa kikaambiwa kamalize miezi miwili mitatu, manake naona siku zake zinkwisha bana, chafaa kiende.
Ama sponsor. Unajua idara ya hali ya anga imesema kwamba hali hii itadumu mpaka mwezi Septemba, kwa hiyo mujipange.
Haya.
Lakini labda tu nikirudi kwa hoja yako Kamche. Mi kila siku husema kwamba ndoa ni jambo muhimu sana, kwa sababu ndoa inaleta familia pamoja. Ndiyo Kamche, mi nitakuoa wewe kama Kamche Menza, wewe ni mke wangu, lakini familia zetu mimi na wewe tutaziunganisha, kwamba familia yako kubwa na familia yangu kubwa. Kwa hiyo ndoa ni kitu muhimu sana. Na mimi pia kama Muislamu naamini kwamba kama mafundisho anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayeoa basi amekamilisha nusu ya dini, iliyobaki ufaitwe mwenyewe. Lakini tuje kwa hoja yako nzuri Kamche. Je, pengine una umbali wa mimi na mke wangu, na si umbali wa kusudi, labda pengine ni ule umbali wa kazi, mimi niko kazi mbali, mke yuko mbali. Je, utasaidia kuimarisha ndoa? Kimimi hautasaidia. Kwangu mwanzo ndo utaharibu kabisa, kwa sababu kama ulivyosema tulikuwa tunapiga story kabla kuweza kuingia hewani.
Asante.
Nikakuuliza kwani baridi ndio ndoa? Lakini ndoa ni pana, kwa sababu kuna vile Kamche mimi ambaye nikikaa karibu na mke wangu nina mawazo, yale mawazo yatatoka. Nimekaa karibu na mke wangu nina fikra mbovu, lakini ninapomuona pengine labda zile fikra zinabadilika. Yeye atanisaidia kwa mambo mengi. Sasa imagine miezi 3, mwaka mmoja, miaka 2, Rashidi liko pale, na hatari ni kwamba labda pale ndani pana mtoto wa kazi ambaye labda pengine ni banati. Pana ndoa Kamche hapa, si ndio twavunja? Kwa hiyo mimi nikianza msimamo wangu sikubaliani na kwamba kama mimi nafanya kazi Nairobi, jiko ni lije Nairobi. Kama nafanya kazi Mandera, kuna mbu kuna nini, ni jiko lende Mandera. Upo eh?
Lakini Mwamkondo bado hujatuambia vizuri, manake sasa inamaanisha mimi kama mke nitaacha kazi kama nafanya hapa shirika la utangazaji la kitaifa la KBC, na hapa hapa ndo headquarters yake iko hapa hapa Nairobi, wewe uko kule Mandera. Sasa wataka mimi niache kazi hapa yangu ya utangazaji, nifungashe virago vyangu nije kisana, maana nikikaa mbali basi wewe utanidanganya Mwamkondo, kabla niende kwa mama.
Kuna mawili Kamche. Nimesema kuna dharura ya kikazi. Mimi na wewe si tumefungamanishwa pamoja, na kitu ambacho kitatutenganisha mimi na wewe ni kifo peke yake. Kwa hiyo kama tunaweza kaa chini tukakubaliana juu ya nambari ya watoto tunaowataka, kama tutaweza kaa chini tukubaliane juu ya biashara ambayo tunataka tuifanye, kama tutakaa chini na wewe tukubaliane jinsi ya mali tuna, ni kitu gani ambacho Kamche kitanishinda mimi na wewe tukae. Sisemi kwamba mke kama yuko mbali ati aache kazi aende kwa mumewe. Wewe hukuzaliwa kwenda kwa mumeo kukaa tu kumfulia kumpikia, hapana. Hata dini inasema kwamba una haki ya kufanya kazi. Kwa hiyo ni mimi na wewe, mke wangu, mimi nimepata kazi Nairobi, wewe umepata kazi Garissa, lakini chumo letu lote inasaidia kuendeleza familia. Waona vipi? Sasa mimi na wewe tutakubaliana, pengine labda kama mimi nafanya kazi siku mbili, siku mbili nichukue off nije huku, na wewe vile vile pia kama wafanye kazi siku mbili, siku mbili uchukue mapumziko uje huku. Hivyo unajua kidogo nitakuwa nakuona siku mbili, si kama miezi 3, mwaka mmoja, sijui kwenda Saudi Arabia, sijui kwa mpostiwa Somalia.
Haya mama, swala tata hili. Manake siku hizi wanasema kuna video calls na nusu, ukiongea kwa simu pia inakuwa ni nusu ya kuonana. Lakini inaonekana ni swala tata. Sijui wewe mama unaona kama swala hili, mahusiano ya mbali ama ndoa tukiwa mbali mbali, je, inaweza kuimarisha ama tutaporomoka?
Tayari hiyo ndoa ina dosari lake. Ni kama ndoa imeingia ugonjwa. Manake leo hii ndoa ni kipengele kizito sana. Ni kama mtu ule uko naye hapa na hapa, ndio mkawashikanisha nyinyi mkawa pamoja. Kwa hivyo huwezi niambia leo hii mimi nitaishi mbali na wewe uishi mbali. Kuna maibilisi, kuna miniskati za kupita, na baba zetu hapa watakagi kuona hivyo. Haya, uje wewe pia mama, kama alivyosema Rashidi, kuna mfanyikazi labda kijakazi wa kiume, utakaa naye ndani ya nyumba mkiambia nani? La kwanza. La pili, ndoa ni muhimu sana, inaleta uvuto wakati mkiwa pamoja ndani ya nyumba. Ndio kuna ile utasema utakwenda leave, utakwenda wapi, lakini yote haya unaweza kaa chini pia na mwenzako mkubwa wako kazini, sio simba ati atakumeza. Mwambie mimi ninaoa na mtoto wa kike niko naye ndani ya nyumba na najua hii ni kazi. Bosi, wewe waonaje? Unipeleke mimi ama kuna ndugu yangu angetamani kwenda pande ile? Uulize kama kuna mwingine atapendezwa kwenda kule, heri umpeleke yeye, uniache nijenge nyumba. Manake ukiwa mbali ndio fitna nyingi huja, mara ukasikia mzee kapita bahati mbaya, labda alienda kujistiri akastiriwa kabisa huko akitoka akaacha mbegu. Wewe ukija kujua, na unajua tu ndoa ni kitu kidogo, kikiingia doa tu hivi ndoa inabomoka. Kwa hivyo mimi ningependa sana ukiwa na mwenzako mwe mkishauriana. Kama ni kazi, kazi sio mwisho, ndoa ina mwisho, lakini kazi iweza fanyika. Mnakaa chini na mzee, mnaambiana, mimi nimepigwa transfer nenda mahali fulani, waonaje? Na wewe uko kazini mahali fulani, mnaweza tangulia mume wangu, ukenda ukaangalia vile kuko, kama kuna maslahi mazuri, mi niekee biashara, twende pale mimi na wewe, niache huku kazi, twende mi niendelee na biashara na wewe uendelee na kazi, maana tuwe tunaonana ana kwa ana. Huwezi niambia Bwanako akiwa mbali ama mke wako yuko mbali, kukitokea ugonjwa atahudumiwa na nani? Atakayemhudumia mwisho utamkuta ndani ya nyumba, na ni haki.
Lakini mama, kuna nukta mbili ambazo umezileta hapo. Wacha niende kwa hii ya kwanza kuhusu kazi, kwamba kama mimi nafanya kazi huku na yeye yuko upande ule wa pili, tunaweza zungumza pale tukaelewana, mmoja toke upande wake aende kule kwengine. Lakini mimi nijiweke katika, wacha nijiweke mfano mimi leo. Yani mimi ni mtangazaji hapa KBC, yani mimi nataka nitoke niende wapi mama? Alafu pengine mwenye niko naye yuko kama tuseme kama ni Kisumu ama yuko Machakos ama yuko Eldoret, na pengine kule ana biashara ambayo pengine amefungua hata ofisi yake kule. Kutaendaje mama? Yeye ndo atakuja, mimi ndo nitakayeacha. Unajua karia yangu nilikwenda shule mimi nikaketi miaka ya kuhesabu. Naketi mama nikasoma.
Hiyo inahesabu, lakini ngoja nikwambie, kazi si nguo ati lazima uvae. Kazi zina mfano mwingi mzuri, bora upate kibaba kile chako, na unaweza enda ukabarikiwa ukapata kibaba kikubwa pia kulikoni kule. Mnaambiana kwa sababu mkaeni chini, kwa sababu mshaoana, hiyo ni kazi ingine, ndoa ni kazi nyingine. Muulizane, sisi sote twahitaji, lakini naye ndoa pia yatuhitaji. Tufanye nini mzee wangu? Kama ana uwezo akuwekee kazi, kama ana uwezo wewe una uwezo, weka kazi, yeye awe akishinda kazini na wewe pia uko kazini kwako. Hiyo ndio inaleta utamu wa ndoa. Lakini utamu wa ndoa ati wewe miezi mitatu uko mbali, wacha hata mbali, hapa hapa jijini, uwe umuoni mume wako kila leo wasikia ameingia katumwa nje, kesho amgoja aje kwambia nibadilishie mashati hapo, natuma mahali pengine ende. Rahisi ndio unapata ndoa zinavunjika na dhana hazitakosa. Na unajua dhana ni sumu kwa ndoa. Kila leo ukimwona mume wako yuko juu juu vile, utaambia hapa naona hakuna kazi, hapa kuna mambo mengine zaidi ya kazi.
Rashidi, kama umemsikiza mama vizuri, amesema hapo kwamba akiwa mbali vile alafu kuwe na kama ni mfanyikazi pale nyumbani ama msaidizi pengine unaishi naye pale ndani ya nyumba, ama pengine utakuwa utaona sasa uko peke yako kule nyumbani, hakuna mtu akukupikia chakula, utaanza kwenda kula kwa nani nani mpaka mwisho ujenge boma kule. Lakini na baadaye wasikia oh, mmeo alidanganya sijui ana mtoto wa nje. Lakini kwani ni wangapi ambao tumeona Rashid ambao mwaishi naye muda mle ndani ya nyumba, ni mumeo ni mkomko kila siku mwala pamoja, lakini siri iliyopo ni kwamba ana watoto kama 20 kule nje.
Kweli.
Kwa hivyo hamjaniridhisha kwamba mkisema kwamba ni lazima basi nitoke mahali nipo ama tujaribu kuwa, mimi naona tukiwa mbali na mbali Madam, wewe unajua kwamba umenioa na mimi najua nimeolewa na najua mume wangu yuko mahali fulani na mimi niko hapa na tutakutana siku itakayofika. Mimi naona sawa. Kisha mama, isitoshe mimi naona kama yasaidia kuongeza uaminifu. Maanake nitakujua kama kweli wewe utakuwa mwaminifu ama. Lakini wacha tumsikize Mwamkondo. Mwamkondo, wewe unaonaje hili swala la mama kusema kwamba mwanamume atakuwa na urahisi wa kudanganya?
Mwanzo tutake radhi kwa sababu umetumia nafsi ya wingi kwamba nyinyi. Mimi nilikuja na nukta nikasema huenda ule umbali na ndani ya nyumba ni mambo ambayo si mageni Kamche. Tumeweza kusikia wengi sana kwamba ndoa zao zimeharibika kwa kuweza kupita na wafanyikazi wao. Kwa hiyo tusikae hapa kwenye studio tukadanganyana kwamba kitu hakiwezekani na si lazima kifanyike, lakini sisi ni binadamu Kamche na mtazamaji, na binadamu kaumbwa na hisia. Binadamu huyu huyu yuwala, binadamu huyu huyu yuanwa, binadamu huyu huyu mwili una nguvu. Sisi si malaika, si mitume waliotolewa nyongo. Tuna vitu ambavyo tunavifanya kama binadamu. Lakini tuje katika nukta yako kwamba visa vingi vipo vya watu ambao wanadanganya, mtazamaji, na ni kwamba katika karne ya leo unakuta kwamba ndoa zimepotoka kwa sababu siku hizi watu hawachukulii ndoa kama jambo msingi, na hata kina Kamche ni mmoja wao, wanachukulia kama ndoa ni hobbies tu. Unajua ukichukulia kama ndoa ni hobbies unaweza fanya kitu chochote mtazamaji.
Mama Mwamkondo hajaniambia vizuri.
Unajua nimekugusa wewe, yani unasimamia wanawake wa kileo. Samahani, mtaniwia radhi. Lakini Kamche utakuta kwamba leo hii sisi waume na nyinyi wanawake tuko katika ndoa, lakini ndani ya ile ndoa unamdanganya mwenzako, kule nje una mpango mwingine. Tuambiane ukweli, ni nani mtazamaji ambaye saizi atakiri ashike Biblia, ashike msahafu kwamba mimi na mke mmoja na kule nje sina? Tuanze naye Kamche.
Mimi hapa, mimi. Inua mkono.
Apendi.
Nipeni Biblia.
Apendi.
Kwa hiyo hili Ili swala la kudanganya Kamche, utakataa, lakini amini usiamini, umbali bado unaleta mushkil ndani ya ndoa Kamche, kwa sababu mimi ni binadamu Kamche. Leo hii mke wangu aniambie kapata kibarua bara Arabu, ameenda Qatar, ameenda Bahrain, ameenda Dubai, miaka 2 Kamche, na mimi ni mke wangu. So mimi ni malaika Kamche, kwamba miaka 2 nikae tu sipikiwi Kamche, sina tendo la ndoa. Ah, Kamche uongo, tutaruka sakafu.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mama nimeona wawashwa sana.
Sasa mimi nilikuwa nikisema wewe hapo umekuja vizuri kwa kileo, ndoa za kileo, ya kusema uko naye hapo hapo na yuazaa Kamche hapo, mimi mwenyewe nakwambia hujacheza harusi, hujacheza kuwa mke, hujacheza kuwa mama. Kwa sababu wewe ukiolewa tayari tu unamjua mume wako vile anatembea, utampatia hiyo nafasi mpaka aitwe baba nje. Kwa hivyo hapo kuna upungufu kutoka kwako, kwa sababu wewe ukishaolewa huyo ni wako. Tena mwenyewe ukimkuta na mtu mwingine umwambie usicheze, usijaribu kumgusa. Beni ni wangu, wa kwetu ni wangu, tulioana, alinivisha pete, tena iwe mwanzo na mwisho. Kwa hivyo unavyocheza vile, wanawake wengine wote watamuogopa mume wako, kwa sababu watasema mke wake ulimi hivi kama wembe, yuko tayari magongo, vita, yuko tayari hata mpelekane wapi, lakini mume wake usicheze naye. Lakini leo hii mume wako yuko nje, we mwenyewe hujui alilala vipi, ashakwenda kwa mama ntilie, mama ntilie ndiyo huo, sitting allowance imefika burudani mbele ya burudani. Haya, Mwamkondo apitiwa tu, akipitiwa kila leo. Leo utakula tena, alete oda kama kwake nyumbani. Leo onaje vipi, kuna maharage hapa nini, lakini wewe ni customer wangu wa kila leo, leo nikupikie nini? Apika labda apika vitamu kumliko mke wake, si umempeana huyo mwenyewe, umempeana
Mama, lakini hata nikawa naye nyumbani kule kila asubuhi, kama chai yangu sitamu sitamu, kama chai yangu haina iliki haina mdalasini, yuenda kule kwingine yuenda pata ile ya mdalasini. Hata kama nalala naye kila usiku, niko pale naye ndani ya nyumba, mama, kama nkwenda takwenda. Wewe huoni kama tukiwa mbali na mbali, alafu mimi nisidanganye, alafu naye kule asidanganye, huoni kama mapenzi yetu yatazidi? Maanake mimi nitakuwa niko hapa, lakini najua kama sijadanganya, kama sijamdanganya Rashid Mwamkondo, kweli napenda. Maanake wapo wengi. Hata mama ukisema kwamba kama mko karibu karibu ndio itazidi kuimarisha mapenzi.
Sana.
Mama anaweza kuwa anatoka nyumbani, umempa chakula pale yuala, lakini akili yake haipo, iko kwa Fatuma.
Akuwa tayari kuoa huyo, alikuwa danguro bado atafuta tafuta kuoa,
Ehe, maneno hayo.
Lakini tumewaona mama.
lakini ngoja nikwambie Kamche, hii ni lifestyle yenyu nyinyi wasichana wetu wa sasa. Ndoa hauichukulii ni maisha yako. Wewe wachukuliwa ndoa, akinioa kwani ngimkutana na nisi ndaolewa tena? Haujui ile miaka hujaifungia. Leo hii wewe ukimpa nafasi pale, urembo wako enda ukipungua hivyo hivyo kila mwaka wadidimia. Pia kuwa mke wadidimie, itafika pahali mpaka unaona wanaume wote ni kama watoto wako, ni kama dada zako. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeharibu. Hamchukulii penzi ni kitu muhimu. Penzi ni kitu muhimu sana, ni katika vipengele vya maisha yako ya duniani. Kila mtu, wazazi wako, nani ataka kukuona, utamleaje mume wako vile babako na mimi tulileana, utaleaje watoto wako? Kila mtu amekukodolea macho hivi akuone, utawalea vipi? Leo hii mume yuko maili 20, wewe uko ndani ya nyumba, mtoto ameugua, wagongea jirani, Mwamkondo njoo nipeleke mtoto hospitali, twende mwafatana. Mwisho wa hiyo Mwamkondo hawi tena kukupelekea mtoto hospitali, atakuwa
Mbona nimuite Mwamkondo? Mbona nimuite Mwamkondo? Siku hizi mama kuna Uber. Na mbona siku hizi mama kuna Uber, naweza kama nina pesa, kama mume yajua mke wangu yuko mbali na ana watoto, lazima anipatie pesa za kutosha.
Uba, ngoja
Maanake huwezi jua kama ni, na mimi mwenyewe pia niko kazini, nitakuwa niko na pesa.
pesa sio
Kinachonifanya mimi nimpige Mwamkondo aje anichukue na gari lake anipeleke hospitali, maanake mtoto wangu anakuwa mgonjwa na mimi mwenyewe naweza kuwa nina gari ama hata kuna Uber.
Ngoja nikwambie
Mama, Uber zafanya hata saa 8 za usiku, saa 9 mimi nikaingia kwenye app hivi nikatafuta nitaipata.
Kamche
Kinachonifanya mimi kama mimi najua nimeolewa, mume wangu yuko mbali na najua kwamba pesa ninazo na naweza chukua Uber na nikafika hospitali nikapeleka mtoto wangu akapata matibabu. Kinachonifanya mimi nimpige Mwamkondo kwa mlango wa Mwamkondo, Mwamkondo nisaidie.
Wewe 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 mrembo, wewe mrembo, wewe unacheza mbali, chezea karibu, kwa sababu ngoja nikumalizie, udanganyi.
Mama itakuwa mimi ni wa kudanganya tayari. Kama mimi nitakuwa niko na
Kuna ugonjwa ule, una gari ukashindwa kupeleka gari, una ugonjwa, una pesa ukazisahau ukaziacha ndani ya nyumba, ukajikuta tuwapeuka kwa sababu vile umestuka kwa sababu ya ule ugonjwa. Kwa mfano kumepatikana accident, wewe utaanza kukumbuka ya gari, utakumbuka ama ni kumkimbiza hospitali pale, utahitaji usaidizi. Wewe mwenyewe, sisi tuko, una mume wako bado utahitaji usaidizi. Mume wako pia ataitana kama uko naye pale, lakini ni vizuri yeye akiwa pale anasimama kama mwanaume. Kwa hivyo akitoka pale akamuongeleshe Fadhili, Fadhili, hebu njoo kidogo nyumbani hapa kuna matatizo, mtasikika. Sio hoja gari, sio hoja pesa. Penzi usivishikanishe na vitu kama hivi, magari na mapesa. Roho, nafsi yako na matamanio. Na sisi, ngoja nikumalizie basi.
Bas, mama sasa umeweza. Hapo ndipo ulipoweza manake. Ngoja nikukatize kidogo mama. Umesema mapenzi ni nafsi na roho. Kwa hivyo hata nikamwambia Mwamkondo anisaidie mimi kwenda hospitali, hakuna hata mume wangu akiwa mbali, hata Mwamkondo akanisaidia kupeleka mtoto hospitali. Mama, kwa sababu mapenzi ni roho, mimi sendi kwa Mwamkondo.
He, Kamche, Kamche, Kamche.
Mama.
Ingekuwa enzi yangu uolewe nikae karibu na wewe ungeshangaa. Maana kila leo tu ingekuwa akija kwambia nenda kule, producer ameniita, kumbe aja kwa mama. Penzi lina hisia. Yeye huyo huyo Mwamkondo za kukusalimia tu Kamche salama, ukavutwa na mvuto pale pale. Sasa kama una mume wako hujamweka thamani kuwa dakika 5, kwani watu wengekuwa hawazai nje kama hakuna hisia za mvuto. Kuwa na mume wako karibu ni hisia za uvuto, hisia za mapenzi, hisia za kufanya kila leo. Akipita tu mwenendo wake wa kuvutia, anavokula tu unatabasamu, mume wangu umeshiba, wewe mwenyewe wajua ameshiba. Lakini leo umemwachia, Kamche hapo hapo hujacheza bado mtoto wako.
Mwamkondo, mama ametupatia nukta nzuri hapo, na nataka nikurushie hili swala nikwambie, wewe huoni kama wamoja ni wamoja? Manake mama amejichanganya akasema mapenzi si pesa wala si mali wala si nini, si ndio?
Naam.
Ni kwamba ni roho imekubali. Sasa mimi Kamche Menza niko hapa Nairobi, mume wangu hayuko hapa, yuko sehemu ya mbali, na mimi najua nina yeye na nimeolewa na yeye na nampenda. Leo ninatokezewa na dharura na nahitaji msaada, nikuja kwako Mwamkondo, nikuja umenisaidia. Wewe huoni kama hapa ukinisaidia na mimi najua kwamba nimeolewa, wewe utakuja tu kunisaidia, na kama mimi basi nitashawishiwa na kwamba umekuja kunisaidia leo, kesho tayari niingie ile wanasema ni box, niingie box yako. Huoni kama mimi tayari nitakuwa nikipewa mbili na achilia moja tunabaki tuna
Kuna nyimbo ambayo iliimbwa na Khadija Yusuf inaitwa Gwagu.
Kamche
Kuna mahali yasema shemegi shemegi huku mwakonyezana, shemegi shemegi zipu mwavuliana, jamani shemegi shemegi tamwazimiana.
mazima taa
Sasa Kamche, tuja katika swali lako, kuna vitu viwili, kuna ubinadamu. Kuna ubinadamu. Sasa ndiyo kweli mume wako hayuko, mke wako hayuko, ujirani upo, tunaweza saidiana. Lakini Kamche, amini usiamini, huyu huyu jirani unayesema kwamba ni mwema, yuko wakati atakugeukia. Huyu huyu jirani ambao unasema ni mwema, yuko wakati atapindua serikali.
ni kweli
Na mama akasema ukweli, penzi si pesa, si gari, si kazi. Lakini haimaanishi kwamba Kamche, kama nimekupenda nikuweke mbali na wewe. Mimi nakubaliana na mama, ukimpenda mtu kaa naye. Bennett, wewe uliona lini kifaranga yuko kando, kuku yuko kando?
uko kando
Tena wakati huo baridi umchukua kamti hapa ndani, alafu utasema oh, sijui oh, sijui mimi niko hapa.
akamtia hapa asikie joto.
Acha mambo yako Kamche, wewe mwenyewe huwezi Kamche, mimi huwezi.
Kwanza ana wivu kama nini?
Mwamkondo yaniweka mataani. Mwamkondo yaniweka mataani. Hivi nilivyo mimi hapa, niko peke yangu, sina mtu.
Kwanza una
Sina
Kwani
wivu kweli
dume. Na naishi.
utaka hivyo milele? Oh, utaka hivyo milele?
Yuko mbali, lakini naishi. Na nakwambia Mwamkondo, mimi nakubali, manake nina imani kwamba kama nitamaliza hii mwezi ya baridi, miezi mitano, hata kaja mwaka mzima, kama nitamaliza mwaka mzima na sijadanganya.
Hakuna.
Ah, Mwamkondo, mapenzi yataimarika.
Mtu ambaye ataishi na uzima wa milele ni Mwenyezi Mungu peke yake, Kamche. Oh, usitudanganye bana, kwa sababu umeona TV hapa.
Uzima wa milele uko kando. Mwamkondo, mimi nakwambia
Kwani wewe malaika uli wewe?
Wachana na Kamche. Kamche kwanza ana wivu.
Sasa hivi ilikuwa iomba date ya biriani.
Aya, na anakwambia yuko mbali. Kwa sababu yuko mbali ndiye atakapelekwe date na mwingine ule yuko karibu. Angekuwa karibu angepelekwa na huyo wake.
na kama kwani mama ni wangapi? Mimi swali moja mnakosa kuelewa point yangu. Ni wangapi ambao wanaishi na wapenzi wao ama na waume wao ama na wake wao ndani ya nyumba na bado wanadanganya? Licha ya hivi kwamba mnasema ati oh, akiwa mbali ndoa itavunjika. Mko naye pale ndani ya nyumba na bado mnaona inavunjika.
Sasa ngoja. Kamche.
Mama, nimetoka nimekuja hapa, niko kazini, mume wangu anajua mimi niko kazini. Pengine nimemwacha nyumbani, pengine nakwenda ofisini kwake. Tuko hapa Nairobi sote. Hajui nikitoka hapa naenda nunuliwa chai na nani. Wajua hajui. Nikitoka hapa mimi kama naenda kununua chai na mwingine, yeye hajui, bado anajua Kamche kwenda zake KBC kwenda fanya kazi. Kwa hivyo mimi nitasisitiza pale pale, umbali utaimarisha ndoa. Manake kama wewe umwaminifu, Mwamkondo, je, jichukulie katika hii hali, yaani uko mbali na mkeo kwa mwezi mzima, alafu hujadanganya mwezi mzima kabisa, alafu hukudanganya.
Ngoja Kamche. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo Kamche.
Wewe niambie kama huoni kama penzi lako litazidi kwa ule mke.
Lizidi wapi?
Angalia, vitu ni viwili, kudanganya aidha ni huyu ama ni huyu. Si sote kwamba tuweza danganya. Kwa sababu Kamche, kuna mahali ambapo unaweza kwenda na usione wanawake, sawa? Kuna kwa wale ambao unaweza kwenda na usione wanaume. Lakini Kamche, turudi hapa. Wewe wasema kwamba tusidanganyane, kwamba hata tukiwa pale karibu tunaweza danganya. Afadhali Kamche anidanganye namuona, afadhali Mwamkondo wa kudanganye Kamche wamuona kuliko kusikia uko kilomita takriban maelfu huko waambiwa bana Mwamkondo huko yadanganya. Kamche utasikiaje? Lakini afadhali wamuona Mwamkondo ninakushika undanganya mimi na wewe, period. Si afadhali hivyo?
Hata hakuna cha period huyu. Ataanza kugwarana uso, aanze kutoana wivu kwa kichwa.
Aha.
Mimi nakwambia penzi si kitu cha kuchezea, ni kama vile unarusha mawe police station. Ndio penzi. Wewe niambie sasa urushe mawe police station, utavamiwa namna gani? Warungu, wapisto, watia gaso, haitaki mchezo.
Mama, nitakwambia ninajua familia kadhaa ambazo mke alikuwa kando, mume akawa kando, na wameishi, wamelea familia yao miaka yao, wamekuwa watu wazima mama, na hakuna hata siku moja tumesikia oh, ana mtoto kule alikokuwa alizaa, ama tumesikia mke huko aliko alidanganya, na wako pamoja mpaka leo hii mama.
Ndio penzi. Miaka yao, miaka sasa Kamche, sijakataa. Umesema ni watu wazima, si nyinyi. Mimi naweza kaa na nimgoje aje.
Lakini pointi yangu mama ni walikuwa kama sisi.
Nimepitia na nikapitia na najua penzi ni nini. Mimi najua penzi ni nini, na nikikubali nikisema nimeoleka, wote hawa nikikutana nao naona wamevaa skati, sio nikaa ni waume, kwa sababu nimempenda, kwa sababu ya miaka. Kamche wewe nina kama nyinyi wako nyumbani mpaka nushka kiboko, naambia kama ule mtoto wa kiume umtaki, muache urande utosheke ndio urudi.
Mama
Nyinyi hamuwezi beba penzi.
naambiwa muda haunasi mama, lakini mimi nitasalia pale pale. Nitakupatia dakika moja utamalizia, Mwamkondo dakika moja umalizie. Lakini mimi mtazamaji nitasalia pale pale. Kama wewe umenipenda na mimi nimekupenda na tunajua kwamba sisi tumeoana, hata ukawa umbali wa kiasi gani, nataka ufahamu kwamba uaminifu ndio muhimu, na kweli umbali unaweza kuimarisha ndoa. Manake kama wewe una uaminifu na kama mimi nina uaminifu, mama, tutaishi hata tukaishi hapa ndani pamoja, lakini kama wewe ni wa moja ni wa moja, ukapewa mbili utaibwaga. Mwamkondo, tukimalizia tu dakika moja, alafu ndo kama mama malizie.
Ni kweli Kamche kwamba wamoja havai mbili na wambili hatavai vile vile, lakini bottom line ni moja.
Havai mbili.
Maelewano katika ndoa ni mazuri sana. Kama kazi zimepatikana, kazi kwa sababu pia ni ustahimilivu, kustahamiliana. Kwa hiyo muhimu Kamche, mimi nahimiza kwamba ili swala la umbali kivyangu bado nitasimama na ule msimamo, linaharibu ndoa, lakini sisemi kwamba mume aache kazi yake ende kwa mkewe ama mke aache kazi yake. Maelewano, jinsi tutakavyokutana, tujenge watoto wetu, tuwalee watoto wetu tukiwa pamoja, wazazi wetu tukiwa pamoja, lakini mbali kaabadan katana abadan abadan katana hata kabisa.
Abadan kataan. Mama, kauli yako ya mwisho kwa dakika kidogo tu.
Mimi ningesema hivi, kama uko tayari kuolewa usioe. Na wewe mtoto wa kike, kama wajua mume wako akikuoa utamruhusu ende kwa sababu enda kufanya kazi mbali na wewe uko mbali, jua hakupendi. Mapema mapema jua hakupendi. Manake Kamche kila leo wataka kusikia harufu ya mume wako.
Harufu ya mme wako leo amepita na harufu gani? Kama ana kijasho ataka aoge awe sawa. Wewe uko peke yako, mume wako yuko mbali. Wewe pia kuna saa unataka ukae chini mubadilishane maneno na mume wako. Leo mume wangu kuko hivi, tufanye vipi? Mume wangu leo nimeudhika, nimeudhiwa kazini, nifanyeje? Kamche ya kila akiniona anicheka ni dharau. Atakaa chini akupe maneno mawili matatu, uridhie, akwambie wanawake wako hivyo, akubembeleze bembeleze, wacha lile muendelee.
Mama malizia.
Lakini kusema ati penzi mume awe mbali na wewe uwe mbali, Ni kidonda hicho, umeongeza kidonda kingine juu.
Haya. Mtazamaji, pana jumbe hapa mmetuachia. Rogers Wakoli, nakubaliana na Rashid kidogo, umbali hauwezi imarisha ndoa kutokana na kazi, labda lazima tuwe na wakati wetu pia tukiwa kwa ndoa, tukiwa na makubaliano kati yetu wawili. Kikubwa ni mawasiliano wenzangu, kukiwa na swala la kazi, lakini kama kazi sio lazima, hamna haja ya kuwa vijisababu vya uzushi. Na wewe mwanadada kuwa karibu na mme wako. Mtazamaji, shukran kwa kutegea Kudzacha. Siku zote tunasema kwamba tutakuwa tu tunakutoa taka masikioni, lakini wewe lile zuri chukua, lile ambalo unaona halikufai haya liweke kando. Mimi ni Kamche Menza, niruhusu nikuage sasa kwa niaba ya mwenzangu Rashid Mwamkondo na Mama Liwaza. Sisi tunaondoka, lakini nampisha Rashid Mwamkondo kwenye mbiu za siasa. Mada ni kuhusu amani, siasa, uchaguzi, akiwa na wageni wake Simon Kahigi Njoroge, mgombea ubunge Kinangop, naye Crispus Wathimba, mgombea useneta Nakuru. Hadi wakati mwingine mtazamaji, niruhusu nikuage inshallah. Kwa heri.